Na nataka kuambia kina dada hivi, huyu ndugu yule alimpiga ule dada ashikwe, achukuliwe hatua, kwa sababu wanaume wamepigwa wananyamaza. Ingekuwa ni mwanamke alipigwa na mwanaume, saa hii polisi wangekuwa kila mahali wanatafuta huyo mwanaume hadi kwa choo. But huyu jamaa yeye alipigwa na wanawake, wakaingia kwa taksi yake, wakaharibu gari yake, wakamuibia, hata waliiba. Najua kuingia kwa gari ya mtu vitu ilipotea. Sasa hivi wako free, waliachiliwa, wanatembea. Mimi nataka kuomba rafiki yangu OCS wa Kilimani afuatilie hii kesi kwa sababu is a good man, na pia DCIO wa Kilimani kwa sababu aliripoti kwa polisi. DCIO pia wa move in with speed, they arrest those culprits, process them to court. You don't need an evidence. Already the evidence is all over social media that this guy was assaulted. They broke his car. Which evidence do you need again? Eh? You don't need another evidence. Already the evidence is there. The car was the enough evidence. Those people are set free under unclear circumstances.
Walishikwa wakaachiliwa?
Yeah, walishikwa wakaachiliwa. Mimi kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi nataka kuambia kwamba huyu jamaa alikosewa. Wale ambao mnatizama ni wangapi hapo? Karibia hivi. Huyu jamaa alikosewa. Kama mliona ule jamaa alipigwa na madem, ndio huyu. Na anataka tumsaidie through gender based violence na mlingi na maafisa wetu wa GBV wamsaidie apate haki yake. Hakuna mwananchi anafaa kupigwa ama mwanaume anafaa kupigwa na mwanamke anyamanze. Na pia hakuna mwanamke anafaa kupigwa na mwanaume anyamanze. He's a Uber driver, gari yake ni ya loan, walimpasulia wakamgongea. Sasa hivi hata amechukua loan nyingine tena kwenda kutengeneza, na wale walimpasulia walikuwa walevi. You know, we have neglected boy child to an extent that we have overempowered the girl child. Right now, the girl child is even beating our boy child to an extent that they know the boy child cannot do anything because they don't have money. Unajua, girl child amekuwa empowered mpaka na masugar daddy wa babas. Eh?
Baba.
Wameempower the girl child to an extent, boy child hapa hakuna mtu amecome out kumpigania. Nobody has come out to demand for the arrest of those culprits. How many were they?
Four.
Those four culprits. Hao kina dada wanne, unajua majina zao?
Mmoja tu alikuwa anaitwa Muthoni.
Muthoni nani?
Yeah.
Ha?
Ah, Muthoni hivyo tu.
Huyo mwanadada alikuwa anaitwa Muthoni. Naomba askari waende waangalie CCTV. Ashikwe na hao wengine wanne. Kwa sababu how do you beat a man and walk freely in this country? To our officers in uniform, please move in speed, ensure that this guy gets justice. And to our ladies, I know the government has empowered you. Many organizations have come up empowering girl child, economically, socially, everything, even politically, you have been empowered. But that does not give you a right to beat a boy child. This is a boy child who is suffering here. Jamaa anatembea saizi hata hana njia, hajafanya taxi siku mbili tatu, aendi Christmas. Ako na loan analipa, bibi na watoto wanamtegea nyumbani. Alafu wewe mwanadada unampiga. So my appeal is that the Inspector General of Police please intervene so that this gentleman gets justice. Those criminals, those four criminals, be arrested with immediate effect and be processed to court so that he gets justice.
Lakini chief, anaweza tuambia dakika moja tu ilikuwaje?
Ndio ataongea, atajiongelea vile alipigwa. Jamaa alipigwa, huyu mwanaume alipigwa.
Ilikuwaje? Ilianzaje?
Na mwanaume, unajua mwanaume anapigwa huwezi fight back mwanamke. Lakini alipigwa because ya tume over empower girl child. Boy child wanateseka bana. So we shall also look into this empowerment so that the boy child be empowered, at least tuinuke juu kidogo, because man is the head of the family and a man is the one to marry. Siku hizi wanawake wanataka kuoa wanaume wale wanaweza control kwa sababu wako na pesa. Hiyo imbalance we need to see how we control it. Ndugu, ongea vile ulichapwa.
Ilianzaje?
Mimi nilikuwa nimerequestiwa na client, a certain guy, a guy.
Yes. Yeah.
Yeah, nikaenda kumchukua kutoka hapo Black Samurai.
Hapo Black Samurai chini.
Yeah. So customer akakuja akaingia kwa gari. Penye amekaa, we were waiting for his friend to come.
Okay.
So hao wasichana wakakuja wakashuka hapo chini, wakafungua mlango, mmoja akafungua mlango akakaa mbele.
Mwingine akajaribu kufungua nyuma, akapata kuna client amekaa hapo. Akamwambia ati ashuke, wao wako wanne na hii gari ni kubwa, yenye wamerequest sijui ilikuwa ndogo. Alafu wakae niwapeleke. Nikamwambia no, I already have a client na niko na trip yake mpaka nimeanzisha trip. So there's no way I can cancel the trip ati niwapeleke. I have to serve this client. On the process ndio hiyo client akafunga mlango hivi akafunga. So huyo msichana ni kama aliguza vidole na mlango. Msichana akarudi nyuma mbio kwa gari, akashika wiper ya nyuma ya boot akaifunja. So ndio nikafungua mlango nikatoka, nikaenda nikamshika. Marafiki zake wakakuja wengi, wakaanza kuniambia kunipiga, walinipiga sana by the way.
Walimpiga, CCTV amepigwa vibaya.
Yeah, walinipiga. Walinipiga.
So huku wabeba au?
No, they were not even my clients. Hawakuwa wamerequest hata gari yangu mimi. I had another client in my car. So ndio tunaanza kufurutana pale. Uliona kama hata ukiangalia kwa hiyo video unaona wengine wanajaribu kuingilia kwa dirisha kwenda kwa gari. Mmoja alienda akachukua simu yangu. Alikuwa anataka kuchukua simu yangu, ilikuwa kwa kiti hapo. Akaichukua simu. Vile najaribu kuenda kumfuruta, akatoka na hiyo simu, tukazunguka naye. Mmoja akakuja akashika side mirror, akang'oa. Kutoka muda walianza kunitandika na mitungi. So nikaona siwezi piga. Unajua si hii kwa Huwezi pigana.
Huwezi pigana na mwanamke.
Ndio maana uliona nilitulia tu nikashikilia yule mmoja mwenye alikuwa nimeona tu nimespot amevunja side mirror yangu. Nikakabiliana na yeye. So ndio kuna watu walikuwa hapo.
So,
Kuna watu walikuwa hapo, kulikuwa na watu wengi sana hapo nje, wengi sana. Hata kuna wanawake wenzao walikuwa wanataka kuwatandika. Nikawakataza, nikawaambia mkiwapiga itanigeukia. Wacha tu mmoja aniitie askari wakuje. A certain guy akaenda akachukua askari wakakuja wakawashika. Tukawapeleka police station, nikaandikiwa OB, nikaambiwa niende nikuje kesho yake.
Police station gani?
Kilimani Police Station.
Okay.
After hiyo Sunday kuamka asubuhi nikapigiwa saa 3 hivi na certain madam kutoka Kilimani Police Station. Akaniambia naitwa natakikana hapo police station Kilimani concerning the crime iliyoleta story the last night.
Story, yeah.
Nikatoka nyumbani nikakuja mpaka Kilimani, nikapata huyo madam, wakanipeleka kwa ofisi ya gender. Yeah. Wakanikalisha hapo, wakaanza kuniambia, wakaniitisha evidence ya yenye niko nayo, nikamwambia mimi sina. Wakaniambia sikuwa najua kama hata hii video by the way iko juu kulikuwa na watu wengi hapo hiyo commotion. So akaniitisha witness, akamwambia witness unless mnipe madakika nitafute niende mahali hiyo scene ilitokea, nitafute evidence kutoka hapo. Wakaniambia no, hatuna time. Wakaniambia hatuwezi endelea kuzuia watu kwa cell kama hakuna nini evidence. Na it's unlawful kuzuia watu kwa cell 24 hours.
Akaachiliwa.
So toka hapo yeye ndio waliachiliwa. Wakaniambia niandike withdraw case. Sababu sikuwa na otherwise sikuwa na mtu mwenye naweza ongelesha.
So uka withdraw?
Nika withdraw hiyo case.
So jamaa alidanganywa a withdraw kesi. In short, huyu alidanganywa ati a withdraw kesi, ati hana witness, hana evidence kwa sababu ya yale ambayo yalifanyika. So naomba Inspector General wa Police uingilie kati, na rafiki yangu OCS wa Kilimani, tafadhali ingilia kati, huyu jamaa aweze kupata justice, kwa sababu kama alichapwa na kina dada akachapwa mpaka akapasuliwa gari wakamnyang'anya side mirror na hizo vitu zote, it deserves justice. Na mimi kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi niko hapa kuhakikisha kwamba tunamtafutia sasa ile sekta ya ajenda ya kaunti ya Nairobi iweze kumshughulikia ili aende ashughulikiwe pale apate justice, kwa sababu you cannot have a situation where men are being beaten, at the end of the day they don't get justice. Men are being even molested, at the end of the day they are not getting justice. And our ladies who are doing this impunity and walking freely, driving big vehicles, having been empowered, some of them by how they got their money is questionable, and it's something that needs to be looked into, kwa sababu huyu jamaa alichapwa. The videos and everything is all over the social media, but he has not received justice. All we are calling for is justice for the boy child, na nitafuatilia hili jambo hadi nihakikishe kwamba amepata ile justice ambayo ana deserve. Nobody deserves to suffer under the watch of a government, and we as a government, we must make sure That justice is served to a person who is innocent like this man. Yeye mwenyewe amejieleza, taksi yake walikuwa wanataka kuingia cha nguvu na hajamrequest, kisha wakaanza kumng'olea gari hiyo wiper ya nyuma ya gari, wakang'oa side mirror, wakagonga mwingine anapitia dirisha, anataka akachukua simu. So those are criminals. That is robbery with violence. They should be charged with robbery with violence and assault. Hata kama mimi si askari ama wakili, lakini naelewa hiyo sheria kidogo, eh? So ndugu, unaomba serikali kufanyie nini? Sababu sasa hata mimi ni serikali.
What I need is only justice. Ndio niridhike, sababu even the humiliation I received from those girls is so traumatizing. Yeah.
So umesikia, he needs justice and the humiliation he received from those girls. Jamaa ameteseka sana. Imagine wewe umekaa hivi unatumia video na trend venye unapigwa na wanadada, na ingekuwa ni mwanaume amepiga mwanamke hivyo, leo hii huyo mwanamke angekuwa kotini leo, lakini kwa sababu ni mwanamke, sisi tunyamaze. Mimi kama chairman wa Men's Conference in Nairobi, maendeleo ya wanaume pia, sababu ni kama maendeleo ya wanaume ilikufa, tumeform parallel maendeleo ya wanaume ya kutetea haki za wanaume. Nataka huyo jamaa apate justice na utasimama na yeye hadi apate justice.
Okay, thank you so much.
Kuna swali la mwisho?